Naam.
Shekhe, kwa kawaida yangu nikimwona mtu anasoma Qur'ani vizuri na sauti nzuri, natamani niwe kama yeye.
Mashallah.
Nikimwona mtu anatoa mali, natamani niwe kama yeye.
Naam.
Lakini ninachoogopa mimi kuingia katika husda nikawa hasid.
La ilaha illa Allah.
Hilo swali nimelikubali kabisa.
Kumbe mashallah.
Mwenyewe pia nataka kulijua, ndio.
Hili swali amelijibu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mwenyewe.
Sallallahu
Msalieni.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma salli wa sallim ala mpendwa mtazamaji, msalimie Mtume sallallahu alaihi. Anasema sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fi ithnatayn, hakuna husda ambayo ni ghibta. Maana yake nini husda hapa? Maana yake utamani kile ambacho anacho mwenzako na umuombe dua abarikiwe, hali kikiwa anacho na wewe upate kama kile bila yule kuondokewa.
Ndio, sasa sasa.
Sawa? Moyo msafi kabisa, utamani alichonacho bila yeye kuondokewa na wewe uwe nacho vile vile. La hasada illa fitnataini, hakuna husda isipokuwa katika mambo mawili.
Uwe nacho, ndio.
Rajulun atahu Allahu alqur'ana fahuwa yaqumu bihi ana al-layli wa atrafa an-nahar, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemhifadhisha Qur'ani, amempa Qur'ani, amekuwa na sauti nzuri ya Qur'ani, anafundisha Qur'ani, mtu wa Qur'ani, yeye ni Qur'ani inatembea katika ardhi. Kwa hiyo huyo hakuna husda. Huyo mtu ambaye anaisoma usiku katika kiamu, anasoma vile vile mchana nyiradi zake mbalimbali, hiyo siyo husda, kwa sababu nataka uwe kama yeye, uongoze Uislamu mbele. Hasada ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa rajulun atahu Allahu almala, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, fahuwa yunfiqu minhu ana al-laili wa atrafa an-nahar, anatoa kwa ajili ya Allah, anajua wahitaji, anajua mayatima, anajua sadaka, usiku anatoa, mchana anatoa. Basi huyu pia sio husda kabisa, bali unamtamania kile alichonacho, uwe kama yeye, lakini bila yeye kuondokewa au kuharibikiwa. Hii inaitwa ghibta na sio husda. Yaendelea kutamani, lakini pia usiwe mtu ambaye anatamani mazuri ya wenzake ni yenye kuondoka. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.